Kelvin anatakiwa kuwa makini sana na huyu kijana ambaye anakwenda kwa jina la Hoti kwa sababu tayari ameshatishiwa na kuamliwa kufuata kila kitu ambacho anaambiwa na Dennis. Atafanya hivyo kwa sababu Dennis anafahamu mambo yake mengi sana ya siri. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnamshauri Kelvin kuwa makini sana na kijana huyo, basi bonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii, mwishoni utaniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Sasa huyu kijana ambaye anakwenda kwa jina la Hoti, tuliona kabisa kwamba ni kijana ambaye alikuwa anashirikiana sana na Latifa kumfanya Kelvin arudi tena katika kampuni, lakini Dennis alipokuja kufahamu kwamba huyu Hoti alikuwa anashirikiana sana na Latifa kumleta Kelvin katika kampuni hiyo, basi Dennis ameamua kwenda kumtishia Hoti kwa kumwambia kwamba hivi unafahamu kwamba mke wako akijua kwamba wewe una kimada chako, lakini pia kuna mwanamke wako mwingine ana ujauzito, unafahamu kwamba mke wako atakufanya nini? Na mke wako nasikia kwamba ni chizi sana. Kwa hiyo Dennis kitu alichokifanya ni kwamba alikwenda kwa Hoti na kumtishia kwamba nitakwenda nitamwambia mke wako siri zako zote, na mke wako unapomfahamu ni chizi sana, kwa kuna uwezekano mkubwa mkaachana. Lakini Hoti kwa sababu yeye hapendi kuachana na mke wake kipenzi, basi atatakiwa tu kufuata kila kitu ambacho anaambiwa na Dennis. Na ndo maana tulimuona anasema hivi kwamba Kelvin yeye haniamini kwa lolote, na ndo maana hawaniambii mipango yao yote ambayo wanaifanya. Dennis akawa anamwambia kwamba sasa fanya juu chini ili kusudi wa kuamini, na baada ya hapo basi kila kitu ambacho watakuwa wamekipanga na kukifanya basi utakuwa unaniambia. Kelvin yeye hafahamu kabisa yuko na mwenzake Boni anaendelea kufanya mipango, ameandaa ile program ambayo Kelvin ameiandaa na akamwambia Boni kwamba aende akaifanyie mahesabu, aipangie bajeti, afu yeye anatafuta mwekezaji ili kusudi waweze aje awekeze pesa ili kusudi zile pesa zirudishe nafasi yote katika kampuni na kampuni basi isiende kuanguka. Sasa laiti kama Hoti akifahamu kwamba Kelvin na Boni wamepanga kwenda kumtafuta mwekezaji aje aweke pesa katika kampuni yao, basi atakwenda kumpatia taarifa hizo zote Dennis, na Dennis atafuatilia vizuri na kufahamu ni mwekezaji gani yupi ambaye ataitwa kuja kuwekeza pale pesa zake. Na Dennis kitu ambacho atakifanya ni kwamba atakwenda kuharibu kwa ile mwekezaji kule. Kama hatakwenda kumshawishi na kuachana na kuja kuwekeza kule, basi anaweza akafanya juu chini kwa namna yoyote ile kusudi yule mwekezaji ashindwe kabisa kwenda kuwekeza pale pesa. Anaweza akashawishi kwamba bwana, unajua ile kampuni ni mbaya, ile kampuni haina kitu, lakini pia anaweza akamtumia zile dokumenti za kuhusiana na ile kampuni kwamba kampuni tayari imeshafilisika, hata wewe ukiweka pesa zako hapo hamna kitu ambacho zinaweza kuifanya zaidi zaidi, na pesa zako pia zitakwenda kufilisika, kwa sababu hawa ni kama wanakukopa, hawana kitu chochote kile ambacho kinaweza kikaifanya kampuni ikarudi katika namna yake na wewe ukapata pesa zako nyingi pamoja na faida nyingi zaidi. Sasa nadhani kabisa mwekezaji huyo akapata taarifa hizo kutoka kwa Dennis, kwa sababu Dennis atampatia vithibitisho kabisa kutoka kwenye ile kampuni, basi mwekezaji huyo anaweza akaahirisha kabisa swala la yeye kwenda kuwekeza katika kampuni hii. Sasa Kelvin atajikuta yupo kwenye wakati mgumu baada ya kumwamini Hoti, na Hoti atakapovujisha taarifa zake nje, atakapozipeleka zile taarifa kwa Dennis, basi Dennis atakwenda kuharibu kila mahali. Kuharibu kwake kutakuwa ni kwamba tu kutamfanya Dennis aendelee kumshawishi Kelvin na Kelvin aweze kumpatia ile nafasi Dennis, nafasi ambayo Dennis amekuwa aking'ang'ania kwa muda mrefu sana kwamba yeye akiwekwa katika nafasi hiyo basi anaweza akaifanya kampuni ikarudi katika mstari wake ulionyooka. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu, una kitu gani cha kumshauri Kelvin kuhusiana na huyu kijana ambaye anakwenda kwa jina la Hoti? Basi andika comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho wewe unamshauri Kelvin awe makini vipi na huyu kijana wake Hoti. Nadhani Boni hana shida sana kwa sababu ni mshikaji wake ambaye ametoka mbali, lakini huyu Hoti mtu ambaye yeye Kelvin hamfahamu vizuri, unamshauri nini awe makini kivipi kuhusiana na huyu Hoti ambaye yeye anajifanya kuwa ni mwema sana kwa Kelvin? Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnatamani sana Lati arudi kwenye kampuni mapema ili kusudi tuje tuone nia ya Lati ni nini, basi bonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki wazuri sana wa movie hii ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, basi onyesha upendo wako kwa kusubscribe hapo chini. Ukisubscribe utaonyesha kwamba wewe ni mmoja kati ya shabiki yetu mzuri sana ambaye unaipenda sana movie hii. Lakini kuonyesha upendo zaidi wewe kama shabiki yetu ambaye unaifuatilia sana movie.
Movie hii ukiwiwa na kupendezwa sana, basi unaweza ukashare kwa watu wengine na wenyewe waje walete maoni yao kuhusiana na hiki ambacho wewe utakuwa umekiandika hapo chini kwenye komenti. Sasa mimi nakwambia tu kwamba support yako tunaithamini sana na tunathamini sana uwepo wako shabiki yetu. Wako mjengoni ni Neema Gabi, endelea kwa pamoja na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.